Kuhusiana na mkataba wa Singida United na SportPesa, na mkataba huo na vipengele vya kuongeza muda endapo timu hiyo itasalia katika ligi kuu katika msimu unaofuata. Katika anga za kimataifa, Golden State Warriors wameibuka mabingwa wa kaya wa NBA kwa kanda magharibi baada ya kuilaza San Antonio Spurs kwa alama 129 kwa 115 katika mchezo wa nne mfululizo uliopigwa kwenye dimba la AT&T Center mjini San Antonio, Texas, na kuweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza kushinda michezo 12 katika hatua ya mtoano, yani playoffs. Nyota wa Warriors Stephen Curry amefunga alama 36 na kucheza mipira iliyorudi uwanjani, yani rebounds 5, huku Kevin Durant akicheza rebounds 12 na kufunga alama 29 zilizotosha kuwazamisha Spurs na kufanya alama 20 alizofunga Kyle Anderson kushindwa kuisaidia Spurs.
He was fouled to go down, knocked away. Danny Green deflected it, and Danny Green.
Naam, kwa ushindi huo Golden State Warriors wanafanikiwa kutinga fainali ya NBA kwa mara ya tatu mfululizo na sasa wanasubiri kukutana na mshindi kati ya bingwa mtetezi Cleveland Cavaliers au Boston Celtics ambao bado wanamenyana kupata bingwa kanda mashariki. Alfajiri ya kesho katika dimba la Quicken Loans Arena pale downtown Cleveland, Ohio, kutakuwa na shughuli pevu ambapo Boston Celtics watakuwa wenyeji wa Cleveland Cavaliers katika mchezo wa nne wa fainali kwa kanda ya mashariki. Kwa haraka haraka ni kwamba aliyewahi kuwa nyota nambari moja kwa ubora wa mchezo wa tennis kwa upande wa wanawake duniani Victoria Azarenka, yeye ameanza kujifua kwa ajili ya mashindano makubwa ya Wimbledon baada ya kurejea. Azarenka, raia wa Belarus, alikuwa nje ya dimba tangu mwezi Mei mwaka jana yalipomalizika mashindano ya wazi ya Ufaransa kutokana na kujifungua mtoto wa kiume aitwaye Leo. Mashindano ya Wimbledon yanaanza kutimua vumbi Julai 3 na mashindano hayo na mshindi huyo wa mara mbili wa mashindano ya wazi ya Australia yupo tayari kupambana na ataanza kushiriki michezo ya kujifua kuelekea mashindano hayo. Na kwa mujibu wa shirikisho la mchezo wa tennis duniani, Azarenka atasalia katika nafasi ya 6 ya viwango vya ubora wa mchezo wa tennis duniani. Naam, tamati ya habari za michezo na burudani.